Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, baraka. Karibu mami, asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Umetoka
Kutoka hapa Ngemi, jirani ya huyu.
jirani? Jirani ya huyu.
Eh.
Umekuja leo?
Nimeshakuja mara ya pili.
Leo ni mara ya pili.
Eh.
Oh, umeongea na mimi?
Hapana.
Chai niongeleshe.
Eh.
Nikuongeleshe ama uniongeleshe?
Eh. Niongeleshe.
Ndio uniongeleshe baadaye. Si ndio?
Niongeleshe.
Haya. Nani anataka hapa nimuongeleshe? Ai. Lakini mikono chini basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unateseka, mzee anateseka pia yuko.
Mzee aliaga.
Aliaga.
Aliaga kama nimebeba mimba, kama tulipata na yeye ajali.
Ulipata naye ajali.
Nilipata naye ajali kama naenda kuzaa.
Ndio maana ninaona anateseka. Bado roho yake iko. Ulimuona mwisho lini? Ukiwa umelala. Siku soda. Ulimuona lini mwisho? Lini mwisho? Kama alishakufa ulimuona lini mwisho?
Tarehe 1.
Lini mwisho?
Tarehe 1 hii mwezi.
Tarehe 1 huu mwezi.
Mm.
Haya.
Sijawahi kumuota.
Hujawahi kumuota tena.
Sijawahi tangu akufe, ni miaka 12 sasa.
Lakini ulimuona tarehe 1 mwezi huu.
Eh.
Niendelee kutabiri ama niache? Nimsaidie ama niache? Huyo anaitwa kiboko ya wachawi. Caleb Mshindi. Ambaye anatesa sasa hivi mitandaoni, natesa kweli kweli. Natafutwa, sio radio, sio ma TV, wananitafuta na siendangi kulipa, wananitafuta for free. Sasa tayari nimepata tayari simu kutoka sasa, sijui inaitwa sasa what? Radio. Wananihitaji wiki hii, ninawaambia wiki hii niko busy. Nisubiri. Wiki hii niko busy. Mtu akienda studio lazima alipe, lakini unaona wananitafuta. Hata wewe nyota yako iking'aa utatafutwa. Nilikwambia ni babangu Ezekiel aliniambia nimeondoka hapa, nimekupea roho, ondoka, niko nyuma yako. Sijai muona hapa. Hajawahi kanyaga hapa. Lakini ile roho iko ndani yake iko wapi? Hapa. Wewe umemwona hapa? Kuna jirani ulimuona ameingia kwa branch gani isipokuwa Nakuru na Australia? Unajua nitanunua shamba alafu nimuite nimwambie njoo ufanye crusade. Akuje kufanya kitu inaitwa dedication kwa hilo shamba. Yaani kuombea shamba. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie mwaka unaokuja tutakaa hapa, tutakaa kwingine. Hatutakuwa hapa, tutakuwa kwa shamba letu. Next year itaisha kama tuko hapa, tutakuwa kwa shamba letu. Tangu mzee akufe umeteseka
Kabisa, aliniachia mtoto.
sana. Eh?
Aliniachia mtoto, alianguka huku, kaanguka huku. Nilipoanguka kwa lami meno ikatoka.
Oh, meno ikatoka.
Ikatoka tisa.
Ai, pole.
Alafu wakambeba tu wakampeleka.
Mimi saa 6 ya usiku fahamu ikakuja. Kumbe fahamu ilinikujia nilikuwa mtoto ananiuma. Huyu mtoto ni msichana.
Ndio ukaenda kujifungua sasa.
Alikuwa sijafungua, alianguka na mtoto mmoja kutoka kwa tumbo akaanguka kando, na mimi mwingine kumbe alikuwa kwa tumbo. Mimi nikafikiria vile alianguka nilikuwa na mtoto mmoja, kumbe mwingine alikuwa kwa tumbo.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Ulipata ajali ukiwa mjamzito.
Kama naenda kuzaa.
Kama unaenda, oh, ndio mlikuwa unaenda kujifungua. Wakati ambapo unaenda kujifungua haukujua kama uko na watoto ngapi?
Wawili.
Wawili. Hiyo ajali ilipofanyika ukajifungua hapo.
Hapo mtoto mmoja alianguka hapo, sasa mzee wangu akaruka kwa pikipiki akachukua mtoto. Alipochukua mtoto gari ya nyuma ikamgonga, ikampanda juu. Ni mimi kaanguka kando, wakatubeba sisi wote pamoja na bodaboda mwenye alikuwa ametubeba, tukaenda mochari. Mimi saa 6 ya usiku nikapata fahamu. Soja akatoka huko na fimbo anataka kunichapa na akaanguka chini. Na mimi walikuwa wawili, mmoja akanipeleka akasema amepata fahamu, na mimi alikuwa tu hivi. Fika kwa mlango na huyu mtoto mwingine akaanguka mpaka hapa nyuma.
Uliza jirani yako nini kinakusumbua? Ambia jirani huyo mchawi anayekutesa akufe leo, akufe. Leo. Mama.
Baba.
Asante. Umeniita baba, nisaidie. Barikiwa.
Amen. Sasa niombeeko huyu mtoto aende shule, nilipeleka wale wakasema nipeleke 1500. Ni mtoto alikuwa anaenda mbele na miguu, mtu akamkata kwa miguu. Nikakaa na yeye mission, sikuwa na pesa. Nikaongea tu na mtu, kumbe hiyo mission waliuza, sikujua waliuza. Huyo mkubwa akaniambia, sasa wewe utaoshanga hapa mashiti. Kweli niliosha miaka 7. Na huyu mtoto ndio nikatoka na yeye kupeleka, nikakuja, sikuwa na baba yake mwenye ananisaidia. Juu mimi ni baba yangu ako na miaka 110 na mama 98. Mimi ni mtoto wa mwisho. Nikiambia sister yangu wanakataa kunisaidia. Kweli niling'ang'ana miaka 7, kama niko tu hapo, sikuwa mbele wala nyuma. Nikang'ang'ana mpaka mtoto mahali penye amefikia. Nilipompeleka akakuja. Mama mwingine akasema, msione mtu akikuja hapa mfurahie, mngeacha huyu mtoto amekaa hapa miaka 7 akisukua mashiti, sikupenda kwake. Alafu wakanifuta mwendo wa saa 3 ya usiku. Nikaenda nikalala kwa veranda na mtoto. Sikuwa na fedha yoyote ya kuchukua nyumba. Kweli nilimaliza nikaanza kukata nyasi stage Maringo.
Nyumbani kwako umeoleka wapi?
Nilikuwa nimeoleka Ukambani Kitui.
Kuna Mkamba? Wala mko? Wakamba wenzangu mupo? Sio huyu peke yake. Wakamba wenzangu mupo? Sasa hapo hawezi kuinua. Hawezi kuinua mikono. Wakamba wenzangu mpo? Hatupo. Leo utafunguliwa.
Amen, Pastor.
Leo unafunguliwa.
Hata sina kazi, nilikuwa ni kuhangaika tu.
Si nimekwambia leo unafunguliwa.
Amen, Pastor, asante. Mungu akubariki.
Leo unafunguliwa. Yesu ananiambia leo ni siku yako ya kufunguliwa.
Amen.
Ulienda nyumbani kwako lini mwisho?
Nyumbani kwako ulienda lini mwisho?
Mimi sina nyumbani kwangu nilipotoka mochari. Mzee akamaliza miezi 3 kama wako kwa kesi. Nilipozika mume wangu, siku yenye kama mume wangu hajasikwa, wakasema huyu msichana alikaa hapa miaka 9 kama hajazaa na amepata na ndoa. Nilikaa na yeye miaka 9 bila mtoto yoyote. Hii ni mtoto yenye nilikuwa nashika, ndio nikapata na yeye ajali. Mtoto akaa hapa nyuma, anaitwa Selina.
Haya. So wakakufukuza.
Wakanifukuza kama mtoto ako na miezi 3. Mume wangu alikaa miezi 3 mochari. Ni mama yangu akasema nenda usike mume wako. Nikaenda nikamsika, wakanifukuza.
Aliyesababisha ufukuzwe mama mkwe.
Mama alikuwa ameaka, baba alikuwa ameaka, walikuwa wanasosana. Kabla ile accident haijapatikana, mume wangu alikuwa anasosana na ndugu yake kwa shamba. Na nikasema na mngechukua roho ya huruma, maana tulikuja bure, tutarudi bure. Hakuna haja mimi niko mjamzito na mnagombana na shemeji.
Huyo nani anasema hivyo?
Mimi nilisema, niliambia mume wangu, akasema nakupigania wewe upate shamba, haujui ya kesho wala ya leo. Nikasema hapana, wacha kusosana. Kweli mume yangu nilikuwa na wakisosana naweka pamoja chakula wanakula, na ndugu yake akitoka shule, ndugu yake akamwambia kabla semeji vilo na kuwekanga pamoja tukikula pamoja, wewe kuna kitu inaenda kufanyika, lakini hautakufa, utaonekana. Lakini ndugu yangu kweli nilitoa ushuhuda nikasema si ajali ya bure. Kabla ajali haijafanyika, kama nilikuwa na simu ya tachi mume alikuwa amenipa, nilikuwa na rekodi hiyo simu vile Musa alikuwa msemeji alikuwa ananena, hiyo simu ilikuwa inachukua, ndio watu wakajua kweli ajali ilikuwa inatoka kwa ndugu yake. Kama singekuwa naunganisha pamoja.
Sasa nikuulize, hakuna mtu ambaye huwa amejaribu kutafuta kutoka kabisa?
Hakuna, hakuna. Hata walifikiria ni pengine nilitupa mtoto, lakini sikutupa. Na mume wangu hajawahi kuniletea mtoto, ndiye aliniletea tu tarehe 1 hii mwezi.
Tarehe 1 huu mwezi.
Yeah. Aniambia usihangaike, umehangaika muda mrefu, lakini kwa haya yote ulijua yenye ilifanyika. Nikasema nilijua, lakini alikuja na pepa na hajawahi kukuja na pepe paka.
Alikuja na?
Alikuja na pepe paka kwa mkono.
Okay. Hii kama hii.
Kama hiyo, lakini alikuwa ya karatasi. Kama ananiletea chakula. Nikasema hii nini? Kwa hivyo nilipostuka nikakonga mtoto sababu nalalanga na yeye.
Kuchapa mtoto.
Nikakonga mtoto kwa uso na sababu nalala na yeye. Akaa hapa nyuma.
Okay. Nikuombea ufunguliwe leo. Nikuombea ufunguliwe leo. Sunijibu. Eh?
Nahangaika sana.
Hata mimi nimekuhurumia. Unafunguliwa leo.